Siku za nyuma fedha zilizokuwa zinakusanywa nyingi zilikuwa zinaliwa, na ndiyo maana niliomba nafasi ya urais ili ni wale wao waliokuwa wanakula hizo fedha, kama wanauona utamu wa kula na wao wausikie uchungu wa kuliwa. Na ndiyo maana tumejitahidi ndugu zangu kufanya hayo ambayo tulikuwa tukiyafanya, lakini tunayafanya kwa niaba yenu. Makusanyo tumeyaongeza kutoka bilioni 800 mpaka trilioni 1.3. Maana yake zile zingine inawezekana zilikuwa zinapotelea kwenye mifuko ya watu. Tumetoa watumishi hewa. Palikuwa na watumishi hewa ambao hawapo, ni hewa. Nafuu hata uwe na oksijeni, ni hewa tu ambayo haipo. Kwenye hesabu wanaita empty set. Walikuwa 20,000. 20,000. Tunaongoza duniani kwa kuwa na watumishi hewa. Wale wote walikuwa wanachukua mishahara, wanachukua malipo ya pension, wanachukua likizo, lakini ni hewa, hawapo. Tuliwatoa wote kwenye daftari. Palikuwa na watumishi ambao hawana qualification zaidi ya 14,000. Kuwatoa wale tumewagusa watu. Na ndiyo maana katika mishahara ikapungua mishahara tuliyokuwa tunalipa kila mwezi bilioni 777 hadi bilioni 551. Hizo tulizozisevu tukazipeleka kwenye shughuli za Watanzania, hasa Watanzania maskini. Ndiyo maana mliona ndugu zangu tumeanza kutoa elimu bure. Wanafunzi wakaongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2 waliojiandikisha darasa la kwanza. Tukaanza mchakato wa kutengeneza madawati. Tunaendelea. Tukaongeza fedha za mkopo kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu mpaka bilioni 483. Tukaanza kutengeneza barabara na nyingine hii hapa imekamilika na zingine zinakuja. Tukanunua ndege. Juzi tumesaini mkataba hapa wa bilioni 152 wa kununua meli kubwa katika ziwa Victoria, pamoja na zingine tutazikarabati ili na Musoma ambapo miaka ya nyuma, miaka ya Nyerere palikuwa panakuja meli hapa. Leo meli inawezekana wanaozaliwa leo hawajajua hata meli ikoje. Tunataka turudishe historia ya baba wa taifa. Tunataka ile mipango ya baba wa taifa aliyoianzisha iwepo. Na ndiyo maana waheshimiwa wabunge wamezungumza mipango inayoendelea. Amezungumza Mheshimiwa Muhongo kuhusu barabara ya kwenda Busekera. Tumeshafanya feasibility study na detailed design. Muhongo anaizungumziaga sana, na Mheshimiwa Makiragi aliyekuwa katibu wa UWT. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Muhongo, barabara hii sasa itatangazwa tenda. Angalau tuanze kwa nusu nusu. Na waziri huko hapa, ukifika Dar es Salaam wewe tangaza tenda angalau hata kilomita 40. Hera uje uchukue, zipo tunazozikusanya. Busekera oye! Musoma vijijini oye! Tunafanya hivi ili kuirudisha historia ya baba wa taifa katika mkoa aliozaliwa. Na ndiyo maana mnaona kuna maendeleo mengi yanatokea. Mitandao, umeme tunasambaza katika vijiji mbalimbali. Tunafanya hivyo kwa heshima ya Tanzania. Tunataka tujenge Tanzania mpya. Musoma palikuwa pazuri, palikuwa na viwanda. Mlikuwa na Mtex hapa inatengeneza nguo. Kanga au kitenge cha Mtex kilikuwa kizuri sana. Nasema uongo ndugu zangu? Leo kiwanda hicho hakipo. Tulikuwa na kiwanda cha maziwa hapa, leo hakipo.
Tulikuwa na Msoma hoteli.